Sasa tunarudi kwa mmoja katika mahizbi. Fahimu ya ikhwan. Leo ni kama vile usiku wa rududi, lailatul rududi. Fahimu ya ikhwan. Anzia kwa sufi huko turudi kwa hizbi mmoja. Siku chache zilizopita nilitumiwa ujumbe na ndugu zetu watu wa sunna katika wilaya ya Ilongero mkoani Singida, ya kwamba shekhe, tunataka nasaha zako kwa hiki kilichotokea huku. Kimetokea kitu gani? Mmoja katika mashekhe wa sunna wa Kianswari ambaye uliwahi kumkosoa leo kakaribishwa kama mgeni rasmi katika maulidi. Fahimtu? Amekaribishwa kama mgeni rasmi kwenye maulidi. Ni nani huyo? Akaniambia ni Zuberi Nkoko ambaye aliwahi kumfanyia rududi. Ilikuwa lini? Akasema ilikuwa hii maulidi iliyokuwa ya juzi juzi, sijui tarehe, ilikuwa tarehe 5, sijui mwezi huu wa 10, kitu kama hicho. Akasema huyu shekhe ameitwa, hiyo maulidi imefanyika hapo Ilongero na ameitwa kama mgeni rasmi. Yaani masufi wanamuita mtu wa sunna mgeni rasmi kwenye nini? Kwenye maulidi. Na yeye ameenda kama mgeni rasmi na akapewa nafasi ya kuzungumza, na akazungumza, na aliyozungumza kuhusu, amezungumza, nilisikiliza muda mrefu kidogo, nilisikiliza baadhi ya kama nusu, kwa sababu ilikuwa kama dakika 40 na sikiliza ile sauti yake. Fahimu tumeikwa kuhusu tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhasil, aliyazungumza yote ndani mle, hakuna mahala anawakosoa hao watu wa maulidi. Fahimu tumeikwa, kwa sababu unapoitwa kwenye hafla kama hizo, wamekukaribisha, unakwenda, unaweza ukaenda, lakini pale ambapo utajua utawabainishia haki. Umenielewa? Utawabainishia kwamba pamoja kwamba nimekuja, nimeletwa jambo moja ili nikubainishieni haki. Umenielewa? Nikuambieni nini haki. Unazungumza ule ukweli, ile haki. Mimi nimekuja kukufikishieni. Katika kile kisa cha nani, cha Abu Sufyan kwa Herakli, sio? Alipoenda Abu Sufyan, alipoitwa mbele ya yule mfalme, alimbainishia haki anayoitakidi yeye. Haki ni hii, 1, 2, 3, 4, 5, akabainisha. Kwa hiyo na wewe ulitakiwa uwabainishie haki. Yeye hakufanya hivyo, zaidi aliwafurahisha, takbira nyingi, takbir na kumswalia Mtume sallallahu Muhammad, na yeye hivyo shekhe wa sunna. Fahimtum? Alhasil, mimi binafsi nasema hivi, Waarabu wana msemo wao unasema hivi, idha urifa sababu batala alajabu au zala alajabu. Mkishafahamu sababu ya jambo, ule mshangao unaondoka. Nyinyi mnashangaa kwa nini Zuberi Nkoko ameitwa kama mgeni rasmi kwenye maulidi, kwenye bid'a za maulidi, na ameenda, kwa sababu hamjajua sababu. Sababu ni hivi, kwani huyo Nkoko ni mtu wa sunna? Fahimu? Sio mtu wa sunna. Sisi hatuwazingatii huyu, hatumzingatii kama ni shekhe wa kisunna, ni shekhe wa kihizbi.
Amna uhizbia wa sunna, uhizbia wote ni bid'a. Fahimtum? Kwa hiyo huyu ni shekhe wa nini? Wa kihizbi, shekhe wa kibid'a. Fahimtum? Kwa hiyo shekhe wa kibid'a kaenda kwa watu wake wa bid'a, isipokuwa bid'a zimetofautiana. Fahimtum? Bid'a zimefanyaje? Zimetofautiana. Zimetofautiana, lakini zote ni nini? Ni bid'a. Fahimtum? Zote ni bid'a. Kwa hiyo huyu Zuberi, huyu na huyu Sheikh, huyu Zuberi ni mtu ni ikhwani, ni katika Ansari Sunna. Fahimu? Maanswari ni maikhwani, na maikhwani ni kundi ambalo limeasisiwa na Hasanul Banna. Hasanul Banna mwanzilishi wa kundi hili la kiikhwani, yeye alikuwa anahudhuria kwenye maulidi na anazungumza maneno mabaya kabisa, bali yeye amekulia kwenye mambo ya maulidi. Kwa hiyo utashangaje hawa maikhwani wengine kwenda kwenye maulidi? Hatushangai. Fahimu tumekhwa. Na ndio maana kila kukicha unakuta wanakuwa wabaya zaidi kuliko jana. Kila kukicha wanakuwa wabaya wabaya kuliko jana, kwa sababu sunna walioidai hawakuijua kwamba ni sunna kiikhwani. Sasa huyu katika vitu walivyonavyo hawa maikhwani ni kwamba ni watu ambao mambo ya maulidi ni ya kwao, yaani maulidi hata wao wanafanya maikhwani. Sasa hivi sinaona wanahudhuria, watafika hatua watafanya maulidi maikhwani, kwa sababu ni vitu vyao. Mwanzilishi wa kundi lao alikuwa anahudhuria kwenye hafla za maulidi, bali na wao wana hafla zao huwa wanazifanya. Simeelewa? Wana hafla zao za maulidi mbalimbali wanafanya. Utakuta hapa nilikuwa na maneno, huyu Hasan al-Banna aliwahi kuhudhuria katika moja ya hafla za kisufi ambayo ilikuwa inaitwa Mashhadu Sayyidati Zainab. Fahimtu? Ni sehemu ambayo ni katika ngome za kishirikina. Akahudhuria wala hakupinga ushirikina uliokuwa unafanyika pale. Kwa hiyo msimshangae Zuberi Nkokoo kwenda kwenye maulidi wala asiseme chochote kuhusu mambo ya maulidi, kuyakemea, kwa sababu hata Hasan al-Banna alikaribishwa kwenye mkusanyiko ambao ndani yake kulikuwa kuna ushirikina, shiriki kubwa, wala hakukemea chochote, kama ilivyokuja katika Qafilatul Ikhwan Muslimin. Na hii ndio njia watu wa bid'a katika zama zote. Fahimu tumefa, huwa wao wanaghurika na hawa mashehe wa namna hii na wanahudhuria katika minasaba mbalimbali ya wazushi. Fahimu tumefa. Bali Hasan al-Banna mwenyewe alipofika siku moja amekaribishwa kwenye maulidi, akasema maneno haya: hadha alhabibu ma'a alahbab qad hadara. Huyu ni Hasan al-Banna, mwanzilishi wa Ikhwani. Uikhwani ambao ndio hao wakina Zuberi Nkokoo, wakina Barahiani, mahizbi wote mlengo wao ni wa kiikhwani. Sasa Hasan al-Banna anafika pale anasema hadha alhabibu ma'a alahbab qad hadara, huyu kipenzi na vipenzi wamehudhuria. Yani eti mtume na yeye anahudhuria kwenye maulidi pale. Mtume anahudhuria kwenye nini? Kwenye maulidi. Wasamaha alkulla fima qad madha, na amesamehe madhambi yote ambayo yamepita. Eti mtume akija kwenye maulidi anasamehe. Maneno haya anayasema nani? Hasanul Banna, ambaye ndo shekhe, ndo mwanzilishi wa Ikhwanul Muslimun. Fahimtu? Na ndo mashehe wakina ndo mashehe wa Barahiani hawa, Ndio mashehe wa kina Nkoko, wa kina Zuberi Nkoko, simenielewa? Kwani Zuberi Nkoko wamesomea Kisauni, wamesomea wapi? Lakini ina maana baada ya kumaliza Kisauni kajiunga na kina Barahiani, hivyo hivyo, na mazingira yao yote ni ya kiikhwani. Kwa hiyo hatushangai Zuberi Nkoko kuhudhuria, fahimu? Bali maikhwani pia katika fikra zao walizonazo ni kutengeneza umoja wa dini, kwamba watu wawe na umoja wa Waislamu na sio kwa Waislamu, dini iwe ni moja, dini zikurubiane, kwa sababu wote wanamwabudu Mungu mmoja. Hasan al-Banna katika ijtimaa ambayo walihudhuria katika washiriki kutoka Amerika, Marekani, kutoka Uingereza, walifanya mkusanyiko wao dini tofauti tofauti. Alafu katika yale aliyosema, fa ukarriru anna khusumatana lilyahudi laysat diniya, narudia, ugomvi wetu na mivutano yetu na Mayahudi siyo ya kidini. Sisi hatugombanie dini. Nani huyo? Hasan al-Banna, ambaye ndiye mwanzilishi wa kundi la Kiikhwani, ndo mashehe wa kina Zuberi Nkoko na wenzake. Fahimu tumeikhwani. Na maneno mengi ambayo kiukweli ni hatari. Katika mashehe wakubwa wanaotetewa na kina Zuberi Nkoko na Barahiani na wenzake ni Yusuf al-Qaradawi. Yusuf al-Qaradawi anamsifia Hasan al-Banna, anasema hivi: inna a'zama ash-shakhsiyat atharat fi hayati al-fikriyya والروحية هي شخصية الشيخ حسن البنا، مؤسس كبرى للحركات الإسلامية الحديثة. Anasema mtu ambaye mimi ameathiri moyo wangu na ameathiri fikira yangu, nimeathirika naye sana, ni Sheikh Hassan al-Banna, ambaye ndiye muasisi wa harakati kubwa za Kiislamu za kisasa. Fahimtum? Na haya maneno utayaona katika kitabu Ulama wa Mufakkiruna Araftum lilmajdhub. Fahimtum? Huyu bwana al-Majdhub ambaye ni muikhwani, na maneno mengi anayo. Kwa hiyo na maneno mengi huyu Yusuf al-Qaradawi ndo anayetetewa na kuhamiwa na kina Zuberi Nkoko na wengineo. Kwa hiyo ndugu zetu wa Singida, wala msipate wasiwasi, huyo msimshangae mtu wa hivyo, mnatakiwa mumuunganishe huko aliko, fahimtum, na muepuke. Muepuke. Mnaweza mkashangaa mbona huyu anaenda huko, hawa ni wenzake, wametofautiana tu bid'a. Fahimtum ya ikhwan? Wakati mwingine mfano wavutaji wa sigara wakikutana na walaji wa ugoro wanaelewana. Fahimtu, wa ugoro, tambuu, sijui vitu gani, mirungi, ni vitu ambavyo vinaendana japokuwa vinatofautiana majina. Fahimu, hata watu wa bid'a wanaendana. Kwa hiyo swala la huyu bwana kuhudhuria katika hizo, wala sisi hatushangai, kwa sababu mnataraji sunna kwa mtu ambaye hizbi, mnataraji sunna kwa mtu ambaye ni nani? Hizbi. Huwezi kupata sunna kwa Zuberi Nkoko. Na hivi sisi hatuvishangai, na sisi tunashukuru Allah kwamba Allah anazidi kumbainisha watu wasipate tabu. Hata wale ambao walikuwa wamebakia wana upendo, kwa sababu wanapewa mbuzi, kwa sababu nasikia huwa anawavuta watu kwa nyama, anachinja mbuzi, kondoo, nini, anawagaia watu. Hizo ndizo zimebaki kwa maikhwani, si wasomeshaji, si wa kweli katika dawa. Kwa hiyo nakuta watu wanazidi kuwachoka na kufahamu kwamba si wa kweli.
Kwa wanatafuta vitu matukio tukio ili wawavutevute Waislamu. Sasa watu wa sunna, hata wale ambao walikuwa hawajui, wanaona huyu shekhe sasa anakotupeleka siko. Kwa hiyo watu wanafanya nini? Wanamkimbia. Fahimu tumeelewa. Kwa hiyo habari za Zuberi Nkookoo tutazungumza kwa ufupi hivyo. Kwa hiyo hili ni kawaida wa ndugu zetu wa watu wa sunna katika mji wa Ilongero, wathibiti na wazidi kuthibiti na kuimarika. Fahimu tumeelewa, nazidi kuwa na nashati katika dawa, wala wasidanganyike na huyo mtu. Huyo mtu ni hizbi, fahimtum, wala sio mtu wa sunna, fahimtum, kama wanavyodai wao. Na alhamdulillah matendo yao yanazidi kuwaumbua kwamba wao hawako katika sunna, ni watu ambao wametoka katika sunna, waliingia na mlango wakatoka na mlango mwingine. Kwa hiyo hayo ni machache kuhusiana na ndugu yetu huyo, Allah muongoze. Naam.